Natoka Siaya County. Mr. Speaker, member Senator Siaya County 2027. Mr. Speaker, member mwenye ametoka kuongea hapa saa hii. Mimi mwenyewe kama senator coming 2027 ametoka kuniambia kuna matanga hana fare na kwa serikali nimempea 500. So kama uko kwa serikali na bado unashindwa na fare kwenda nyumbani, are you normal? Are you normal? Bwana, nataka kusema hivi. Wakenya ni nini? Ni serikali na sisi. Saa hii kama unatembea, jihami, jihami vizuri, eka nyundo kwa kiuno. Mtu yeyote mwenye amekukaribia piga kichwa, kwa sababu saa hii Kenya yetu imekuwa mbaya sana. Na mimi nilishangaa sana, niliona ule Kibet alikuwa kwa M-Pesa, then watu wamenona wawili wanamkujia hivi hivi. My friend, Asoria mimi huwezi nishika hivyo. Mangumi tunaweza pigana hapo, huwezi jua mangumi bwana. Saa hii Wakenya tukue serious na hao watu bwana, tukue serious. Hao watu wanaabduct watu na hata wawezi eleza hao watu wanaenda wapi. Wenye wakina Raila walikuwa huko Homa Bay na wakina William Samoei Ruto, Gladys Wanga. Wewe mwenye unasema uko kwa serikali haukuonekana kule, na hata walishindwa kueleza Wakenya wanaenda wapi. So if the government cannot explain mahali watu wanakuwa abducted wanapelekwa, then we have a corruption government. Hao watu 2027 tunafaa kupeleka nyumbani, plus kila kitu, hizo takataka zote iende nyumbani, kwa sababu sisi kama wananchi ndio tunaumia. Wakati nimekuwa abducted, bibi yangu atalala njaa, mtoto wangu atakosa kuenda shule. Wenye sahii mimi niko na bibi yako karibu kuzaa, nikikuwa abducted atakula aje? Atakula aje? So my friend, shut up. Wewe unani correct abducted na umekaa hapa. So nataka kusema hivi, William Samoei Ruto, uliahidi wananchi ya kwamba kwa serikali yako hakutakuwa watu watauliwa, watu watakuwa free, uta feel free, lakini sasa hii free yenye tuna feel ni kuwa kidnap na wengine kuuliwa. Tumekataa. Na Raila Amolo Odinga, sasa hii huwezi tetea serikali, huwezi tetea wananchi kwa sababu kuna William Samoei Ruto. Nataka kukuambia machozi ya wananchi haitaenda bure, si ndio? Hii 2020.
Ningependa kurejelea mada ya siku ya leo kuhusu abduction. Na abduction nikirejelea kutoka kwa kitabu cha Proverbs. I think songa songa kwa round. Proverbs 22 ukianza mstari wa kwanza inasema, "A prudent person sees danger and takes refuge." Alafu tena inasema, "Good name is good than riches." So ningependa kuambia rais asijaribu kuharibu jina lake kwa ajili ya siasa. Jina yake inasema akitenga jina lake ikiwa safi inapita all mali yote yenye iko mtu ako nayo. Alafu inasema mtu mwerevu akiona danger huko mbele anapiga kona. Alafu yeye tushamwambia hapo mahali unaenda ni pabaya. Ameenda mara moja amegonga mwamba, mara ya pili anagonga mwamba. So tunamwambia asigonge mwamba siku ingine, akiona kuna mabaya mbele anapiga kona. Alafu nikirejelea mambo ya abduction. Abduction, rais alikuwa anasema atakomesha. So ni kumaanisha ile squad yenye ilikuwa wakati wa Uhuru na wakati wake aliitoa, alafu akaleta yake. So jana kwa vile ilikuwa imeenda sana, ndiye akakuja akatuambia watakomesha na ku make sure ama kuamini ya kwamba yeye ndiye alikuwa anafanya hiyo abduction, alisema atakomesha. Tumpee wiki moja ama wiki mbili, tukiona hii mambo imeenda amekomesha, tujue yeye ndiye alikuwa ana abduct hao watu. So mimi kwangu ni kumwambia ya kwamba wale watu wote around 27 people who are still missing, so tunaomba ya kwamba awarudishe nyumbani wapate kushiriki na familia zao. Alafu kumalizia, tukiona 2027 tumeambiwa kuna watu watatu wenye wamekuwa wakitusumbua kwa hii muda yote. So mimi yangu ni kuwaomba ya kwamba kwa raundi moja mara moja peke yake, hao watu tukiwaweka kando, tuende na mtu mwingine, at least tuone kama kuna change. Mzungu anasema you cannot do the same thing and expect the different results. So try to make your votes count. Na nikuambia ya kwamba my colleague youths, Mahali popote mlipo, msianze kusema eti nipige kura nisipige kura, serikali already ishachaguliwa. Your vote count. So make sure 2027 tutokelezee kwa wingi, au watu waende nyumbani asubuhi na mapema. Sina mengi, asante sana.